Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Ninamshukuru Bwana kwa kutupatia nafasi tena ya kukutana siku ya leo, na ninashukuru tena Mungu kwa kunipatia nafasi kwa ajili ya kukuhudumia siku ya leo. Kwa majina yangu naitwa Robert Pius Mosha, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana, ninampenda Yesu na ninamtumikia Bwana kwa ajili ya ile huduma ambayo Mungu amenipatia ya ualimu. Na ningependa kuchukua nafasi hii, ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, kukukaribisha katika hii channel ya YouTube ya kwamba Lipo Matumaini, ili tukaweze kujifunza neno la Mungu, tukaweze kutambua mapenzi ya Mungu na kusudi la Mungu katika maisha yetu. Na ninakukaribisha tena katika jina la Yesu. Umebarikiwa wewe ambaye unanifuata. Mungu azidi kukuinua na azidi kukutendea mema. Kristo azidi kuonekana ndani yako na azidi kujidhihirisha kwa familia yako. Kwa hiyo leo hii nashukuru Bwana kwa sababu ya kile ambacho ameweka ndani yangu. Leo hii tunaenda kujifundisha neno la Mungu kuhusu kulinda imani. Imani huwa inalindwa. Ni vyema tuweze kulinda imani ili tukaweze kumtumikia Mungu aliye juu na aliye hai. Imani iliyo ndani yetu ni ya kulinda, ni kitu cha dhamana kuliko vitu vyovyote ulivyo navyo. Kwa hiyo leo hii tunaenda kujifunza kuhusu kulinda imani. Imani huwa inalindwa, maana ndiyo jambo la dhamana zaidi kuliko mambo yote ambayo upo nayo katika maisha yako. Kwa hiyo nashukuru Bwana kwa sababu tunaingia katika mafundisho yetu na tutaanza kusoma katika kitabu cha Luka chapter 14 verse 28 to 30. Luka sura ya 14 tutaanzia mstari wa 28 na 30. Luka sura ya 14. Imani lazima huwa inalindwa. Luke chapter 14 verse 28 to 30. Nitasoma hapo katika jina la Yesu Kristo. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumaliza, asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu ya kumaliza. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Tunaona hapo Yesu kuna mfano anatumia, anasema kwamba ni nani ambaye akitaka kujenga nyumba, tuseme wakati huu ni nyumba, asiyeketi kwanza chini akahesabu gharama ya ile nyumba anayetaka kujenga itagharimu kiasi gani cha fedha. Kwa maana anasema kwamba wakati ambapo anapoweka msingi na anashindwa kumaliza, watu wataanza kumdhihaki na kusema kwamba mtu huyu alianza kujenga na hajaweza kumaliza. Na hapo kuna neno ambalo litatusaidia ili tukaweze kujifunza kuhusu jinsi ya kulinda imani, kulinda imani iliyo ndani yetu. Wakati unapokata kauli ya kuokoka, unamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, elewa kwamba umeanza maisha mapya ya Kikristo, na uelewe kwamba mahali ambapo unapoingia ni mahali ambapo panastahili kuhesabiwa gharama. Ni lazima kuna gharama ya wokovu. Ndiyo, Yesu alilipa gharama ya kusamehewa dhambi, lakini na wewe lazima kuna gharama, kuna kosti lazima ulipe katika wokovu. Na ndiye Yesu akatumia mfano huu akasema kwamba ni nani ambaye akitaka kujenga nyumba, wakati ule alisema ni mnara, lakini sasa hivi tunaweza kusema kwamba nyumba, asiyeketi kwanza chini akahesabu gharama, akijua kwamba hii nyumba itakula simiti ngapi, hii nyumba itakula mawe mangapi, hii nyumba itachukua mawe mangapi, itachukua simiti ngapi, itachukua vyuma vingapi, ndiposa akaweze kuweka pamoja, ndiposa anapoanza kuweka msingi ili akaweze kuimaliza ile nyumba. Maana asiposhindwa kuimaliza ile nyumba, watu watamdhihaki. Akishindwa kumaliza ile nyumba, atadhihakiwa na watu kwamba mtu huyu alianza kujenga ikawa hana nguvu ya kumaliza. Kwa hiyo ni vile vile wakati unapoanza wokovu, haistahili uishie njiani, haistahili ushindwe. Kuna mambo lazima upambane nayo uyashinde.
Na ndiposa inastahili kwamba uweze kulinda imani. Na utailinda imani kwa jinsi gani? Kwa kuhesabu zile gharama ambazo ni za wokovu. Kwa vile tutakavyozidi kuendelea, tunaamini ya kwamba Mungu atatuwezesha ili tukaweze kutambua jinsi ambavyo utaweza kuilinda ile imani. Ukisoma Matthew chapter 11 verse 12, tunaona kwamba kuna neno moja Yesu alizungumza tena hapo, akasema kwamba tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, na walio na nguvu ndio watakao uteka. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, na wale walio na nguvu ndio watakao uteka. Ili uweze kupata ufalme wa Mungu, uweze kurithi vitu katika ufalme wa Mungu, ni lazima kuna nguvu utahitaji ili uweze kuvifikia. Na ndio tunaambiwa kwamba kwa hiyo basi ni lazima ukaweze kuhesabu gharama. Ukaweze kuhesabu gharama ya wokovu wa imani ile tuliyo nayo. Maana ile imani ambayo iko ndani yako, ile imani ambayo iko ndani yangu ni ya dhamana, ni jambo la dhamana, ni kitu cha dhamana kuliko vitu vyote tulivyo navyo. Uwe tayari kupambana na yale mambo unayokutana nayo. Mengine itabidi utumie nguvu ya kiroho ili uweze kufaulu. Ndiye Yesu anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka wa leo ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, na wale walio na nguvu ndio watakao uteka. Matthew chapter 11 verse 12. Ndio watakao ushika ufalme wa Mungu, ndio watakao urithi ufalme wa Mungu, ndio watakao furahia vitu vya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo lazima sasa ukae chini ujiulize kwamba mimi nimeokoka, gharama ya wokovu ni nini? Nitalipaje gharama ya wokovu? Itanikosti nini katika haya maisha ambayo, katika hii imani ambayo nimejishikanisha nayo, imani ambayo nimemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ili Yesu Kristo asidhihakiwe ndani yako, ili dunia ione Mungu ndani yako, wanadamu wamuone Kristo ndani yako. Ni gharama gani ambayo sasa unastahili kuhesabu? Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Ili ukaweze kuilinda imani, maana imani inastahili kulindwa. Hebu tuangalie 2 Timothy chapter 4 verse 7. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7, tuangalie vile ya kulinda hiyo imani. Inasema hivi, 2 Timothy chapter 4 verse 7, nimevipiga vita vilivyo vizuri vya imani, nimepiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Nitarudia hapo. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Tunaona hapo mtumishi wa Mungu Paulo anasema kwamba amepigana vita vilivyo vizuri, na isitoshe amelinda imani. Amepigana vita vilivyo vizuri na amelinda imani. Maana vita ambavyo Paulo alikuwa anapigana vilikuwa ni kulinda imani. Maana unaposema kwamba umeokoka, umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umepewa maisha mapya, umekuwa na imani mpya. Sasa inastahili ulinde ile imani ili Kristo asidhihakiwe ndani yako. Tumuone Yesu Kristo akiwa ndani yako, tuone udhihirisho wa Mungu ukiwa ndani yako. Sasa hapa anasema kwamba amepigana vita vilivyo vizuri vya imani, amelinda imani. Bwana Yesu atukuzwe. Ameilinda imani.
Ili asidhihakiwe, ili imani ya Kristo isidhihakiwe, isiwe na madoa. Watu wakaanza kujiuliza, mtu huyu anasema ameokoka na anafanya hivi, wokovu wake uko wapi? Ukisikia wanazungumza kuhusu wewe namna hiyo, jua kwamba kuna mahali ambapo hujalinda imani. Ukisikia watu wanajiuliza Twashishi, je, huyu mtu kweli ameokoka? Jua kuna mahali ambapo hujalinda imani. Kama ni kupigana, uko tayari kupigana. Kama ni kutukanana, uko tayari kutukanana. Kama ni masengenyo, uko tayari kusengenya. Kama ni chuki, umebeba chuki. Kama ni kutokusamehe, umebeba kutokusamehe. Hiyo hujalinda imani. Bwana Yesu atukuzwe. Hiyo hujalinda imani. Na ndiyo maana wakati Yesu alipokuwa hapa duniani akifundisha Injili ambayo alianza kuhubiri Yesu, mnaposoma Mathayo chapter 5 verse 38 to 44, kuna mahali Yesu alipozungumza mambo hapo. Hebu twende hapo tuangalie Mathayo chapter 5, tutaanzia verse 38 to verse 44. Mathayo sura ya 5. Tuangalie Yesu anazungumza namna gani hapo. Mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino. Lakini mimi nawaambieni, msishindane na mtu muovu, lakini mtu akupigia shavu la kuume mgeuzie na la pili. Mtu atakaye kukushtaki na kuitoa kanzu yako, mwachie na joho pia. Na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja, nenda naye maili mbili. Akuombaye mpe, na atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Bwana Yesu atukuzwe. Mmesikia kwamba imenena kwamba jicho kwa jicho na jino kwa jino. Tunaona hapo Yesu anazungumza hiyo kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini hapa Yesu anasema kwamba musishindane na mtu muovu. Yule ambaye analinda imani hashindani na mtu muovu. Ndiye anazungumza, anasema kwamba yule atakaye kupiga shavu hili mgeuzie shavu la pili. Yule atakaye kunyang'anya joho yako mwachie na kanzu pia. Yule atakayekulazimisha nenda mwendo wa maili moja, nenda maili mbili. Yaani unalinda imani. Hebu niulize sasa hivi, umeokoka wewe, ni unasema Yesu Kristo ni Bwana. Sasa hivi mtu akikutukana unarudisha marudisho gani? Ukisikia mtu ameongea ubaya juu ya maisha yako, unalinda imani kwa jinsi gani? Kama wewe ulikopesha mtu akakataa kurudisha fedha yako, unambebaje ndani ya moyo wako? Na hapa Yesu anasema kwamba yule atakayekunyang'anya joho lako mwachie na kanzu pia. Kuna wengi mpaka wameenda kotini, wengi wamepigana kwa sababu eti amekopwa pesa na hajalipwa. Na ni Mkristo, unadhubutu kupigana ukiwa Mkristo. Elewa ndugu yangu katika Bwana ya kwamba hapo hujailinda imani. Imani inalindwa. Kwa sababu gani? Vile vitu ulivyonyang'anywa sio vya dhamana kama Yesu Kristo aliye ndani yako. Yesu aliye ndani yako ana uwezo wa kukurudishia mara 100 zaidi ya vile ulivyonyang'anywa. Na ndiye Yesu akasema kwamba tusishindane na mtu muovu. Wewe mara nyingi hata ukiona mtu ambaye hakutendei haki, wewe wachana tu na yeye. Ameongea mabaya juu ya maisha yako, ukiwa na imani ya Yesu Kristo, achana na yeye. Amekopa pesa akakataa kukurudisha, usishindane na yeye. Bwana Yesu atukuzwe. Usimbebe. Yesu alisema mwachie na kanzu pia. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Mwachie na kanzu pia. Kwa sababu gani Yesu alizungumza maneno haya? Yesu alifundisha mambo haya ili tuweze kulinda imani. Maisha yako ya Kikristo haistahili kung'ang'ana, haistahili kubishana, haistahili uwe na ugomvi. Unapolinda imani haistahili uwe na ugomvi. Unapolinda imani haistahili uwe na uchungu ndani ya moyo wako.
Umebeba watu ndani ya moyo wako. Hiyo sio gharama ya wokovu. Gharama ya wokovu inasema kwamba uwapende maadui zako, uwasamehe waliokukosea. Na ndiye Yesu akatufundisha, Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba imenena kwamba tusishindane na mtu muovu. Yule akupigaye shavu hili mgeuzie hili. Yule atakayekunyang'anya kanzu yako mwachie na joho pia. Yule atakayekulazimisha tembea maili moja, nenda maili mbili. Bwana Yesu atukuzwe. Unapolinda imani, lazima mambo hayo yawe ndani yako. Na ndiyo maana tunaona kwamba mtumishi wa Mungu Paulo, unaposoma Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8. Anasema kwamba lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya yote nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri na uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wetu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nimpate Kristo. Bwana Yesu atukuzwe. Anahesabu mambo ya dunia hii, yale mambo yaliyokuwa faida kwake, anahesabu hata fedha, anahesabu mashamba, anahesabu magari, anahesabu majumba kuwa sio kitu kwa ajili ya uzuri ulio ndani ya Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema hivyo, analinda imani kwa jinsi hiyo. Anahesabu vitu vya dunia hii, anahesabu mashamba, anahesabu magari, anahesabu fedha kuwa sio kitu, na anamalizia kwa kusema kwamba anahesabu kama kuwa ni mavi, kitu kisichokuwa na dhamana. Unajua kinyesi hakina dhamana. Anahesabu kuwa kama mavi ili ampate Kristo, ili Kristo azidi kukaa ndani yake. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Ili Kristo azidi kukaa ndani yake. Anayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Anahesabu utajiri wa dunia hii kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Anahesabu waliomnyang'anya fedha zake kuwa hasara kwa ajili ya Kristo, sio kitu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu hata Paulo ilikuwa hata ukimnyang'anya hahesabu kama ni kitu. Alikuwa akipigwa hahesabu kama ni kitu, kwa ajili ya uzuri uliokuwa ndani ya Yesu Kristo. Ndiye anasema kwamba, wacha nirudie hapa, anahesabu kwamba, anasema kwamba anayahesabu mambo yale. Mstari wa 7 na wa 8 anasema hivi, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu. Unasikia? Mambo yale yaliyokuwa faida kwangu. Ni mambo gani yako faida kwako unayadhamini kuliko Yesu Kristo? Ni mashamba, ni fedha, ni rafiki? Maana wapo marafiki ambao wanaweza kukutumia, kutumika, kukuondoa katika njia za Mungu. Lakini anasema mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Mstari wa 8, naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nimpate Kristo. Amepata hasara ya mambo yote na akiyahesabu kama mavi ili ampate Kristo. Kwa sababu gani mtumishi wa Mungu anasema hivyo? Kwa sababu analinda imani iliyo ndani yake. Anasema uzuri uliopita kiasi wa kumjua Kristo. Kwa hiyo anahesabu mambo ya dunia hii, anahesabu mashamba, anahesabu magari, anahesabu marafiki, anahesabu fedha, anahesabu kuzungumzwa vibaya kuwa hasara, haina faida na yeye, kwa sababu yule aliye ndani yake, imani iliyo ndani yake ni ya dhamani kuliko vile vitu ambavyo vinaonekana kwa macho. Ni ya dhamani kuliko vile vitu vyote vinavyotumika hapa duniani. Hebu jiulize, umesha hesabu ya hasara, gharama ya kwamba ni nani aliyekukosea ukakosa kumsamehe? Ni nani aliyekunyang'anya fedha zako ukakosa kumsamehe?
Ni nani ambaye aliongea mambo yako ukataka kwenda kupigana naye? Kuna wengine wanasema kwamba nitamweka Yesu chini tumalizane, baadaye nikishamalizana na wewe nije sasa nimvae Yesu. Yesu sio nguo ya kuvaa. Paulo anasema amehesabu mambo yote kuwa hasara. Ni nani katika miongoni mwa watu sasa hivi ukipigwa shavu hili utamgeuzia mwenzako hili? Ukinyang'anywa mali yako utaongezea yule aliyekunyang'anywa, mwambie hata hiyo chukua. Ni nani? Bwana Yesu atukuzwe. Wapendwa, nawaambia mbinguni ni mbali. Mbinguni ni mbali. Kama tumefikia kiwango hicho, mbinguni kutakuwa mbali, kwa sababu pasenti kubwa hawako tayari kusamehe, walionyang'anywa hawako tayari kuachilia vile vitu, bado wanashikilia. Unawindana na mtu usiku na mchana kwa sababu alikunyang'anya mali yako, alikunyang'anya mashamba yako, alikunyang'anya shamba zako, fedha zako. Unang'ang'ana usiku kucha. Bwana Yesu atukuzwe. Hebu tuangalie Marko sura ya 8 mstari wa 36. Marko sura ya 8 mstari wa 36. Marko chapter 8 verse 36. Kwa kuwa itamfaidi mtu nini kupata ulimwengu wote akipata hasara yake? Ama mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Bwana Yesu atukuzwe. Kwa kuwa itamfaidi mtu nini kupata ulimwengu wote na apate hasara ya nafsi yake? Paulo alielewa hilo neno ya kwamba naweza kung'ang'ana na vitu vya dunia hii, naweza kupata vitu vya dunia hii, lakini nafsi yangu imepata hasara. Ili niweze kuilinda imani, ni lazima nihesabu mambo yote kuwa hasara, nihesabu mambo yote kuwa kama mavi. Marafiki wengine tabidi nitengane nao ili niweze kulinda imani. Kuna marafiki tabidi utengane nao. Rafiki sio mbaya, lakini kuna rafiki ambaye anakuelekeza kwa njia ambazo sio za kiungu. Kuna mambo ambayo yana faida kwako, lakini kwa Mungu hayana faida. Yana faida kwa maisha yako, lakini kwa Mungu hayana faida. Yale ambayo hayana faida kwa Mungu, achana nayo. Yahesabu kama mavi, usihesabu kuwa ni kitu. Yahesabu kuwa hasara, ili umpate Kristo azidi kuwa ndani yako, uweze kulinda imani. Na ndio tunaona hapa Yesu anazungumza kwamba itamfaidi nini mtu kupata ulimwengu wote na kisha apate hasara ya nafsi yake. Itakufaidi nini ndugu yangu upate gari kwa njia isiyofaa na upate hasara ya nafsi yako? Itakufaidi nini ndugu yangu upate shamba kwa njia isiyofaa na nafsi yako ipotee? Itakufaidi nini upate fedha nyingi kwa njia isiyofaa na nafsi yako ipotee? Bwana Yesu atukuzwe. Na ndiye Paulo akasema kwamba alihesabu kuwa hasara kwa ajili ya uzuri ulio katika Yesu Kristo. Alihesabu kuwa hasara kwa ajili ya imani aliyokuwa nayo ya Yesu Kristo, ya kumjua Yesu Kristo. Jiulize swali, je, hakuna mtu alikuja na kitu hapa duniani na ataenda na kitu? Bwana Yesu atukuzwe. Ulikuja bila kitu na utaenda bila kitu. Sasa kile cha muhimu, wakati ambapo Mungu amekupa maisha ya kuishi hapa duniani na umeokoka, umepata neema hii ya kuwa chini ya wingu hili la neema la kuokoka, ni vema ulinde ile imani ambayo iko ndani yako. Using'ang'ane na vitu vya hapa duniani peke yake na upate hasara nafsi yako. Maana wapo watu waliokosana na Mungu kwa sababu ya mali. Wapo waliokosana na Mungu kwa sababu ya vitu vya dunia hii, kwa sababu ya mashamba, kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya marafiki. Vijana wengi wanakosana na Mungu kwa sababu ya boyfriend na girlfriend. Hiyo unapata hasara ya nafsi yako. Imani, linda imani yako we kijana. We binti, linda imani yako.
Maana ni ya dhamana kuliko boyfriend, ni ya dhamana kuliko girlfriend. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Ndiye Yesu akasema kwamba itamfaidi nini? Maana kuna wengine wanapata vitu kwa njia ya udanganyifu. Unapata vitu kwa njia ya kudhulumu wale wengine, hutendei wengine haki. Unapata vitu kwa njia hiyo, itakufaidi nini upate dunia nzima na nafsi yako ipotee? Hesabu vitu vyote kuwa ambavyo vina faida kwako, kibinadamu vina faida kwako, uvihesabu kuwa sio kitu, uvihesabu kuwa sio kitu, ili umpate Kristo akiwa ndani yako. Kwa hiyo ni vema ndugu yangu na dada yangu katika Bwana uweze kulinda imani. Hebu tuangalie mambo machache hapa kuhusu jinsi ya kulinda imani. Tuangalie 2 Peter chapter 1, tutaanzia verse 3. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza tutaanzia mstari wa 3. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za dhamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Naam, kwa sababu hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu, katika imani yenu tieni wema. Tunaona hapo anasema kwamba tumekirimiwa na vitu vya dhamana zaidi, na anaendelea kusema kwamba tukijitahidi katika upande wetu, ili uweze kuilinda imani yako iweze kuonekana safi, iweze kuonekana ina Mungu ndani yake. Katika imani yako tia wema. Ukikosa wema hauwezi kuwa kwamba umeilinda imani. Katika imani tuliyo nayo anasema kwamba tuweke wema. Uwe na imani iliyo wema. Unalinda imani kwa wema. Uwe mtu ulio na wema. Na ndiyo maana unaposoma matunda ya Roho Mtakatifu inasema kwamba mtu wema, utu wema. Uwe na utu wema katika imani yako, tia wema. Imani pasipokuwa wema, wewe hujalinda imani. Ukiwa na imani ya Yesu Kristo, lazima uwe na wema. Ndiye anasema kwamba katika imani yetu tieni wema, na katika wema maarifa, na katika maarifa kiasi, na katika kiasi saburi, na katika saburi utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu. Maana mambo haya yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si watu wavivu, watu wavivu, wala watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaona hapo anasema kwamba tuweke utauwa, tuweke saburi, tuweke uvumilivu. Anasema katika imani yetu tuweke wema, tuweke saburi na tuweke utu wema. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Uwe na uvumilivu. Imani inahitaji uvumilivu. Imani inahitaji utu wema ili uweze kuilinda. Maana imani pasipokuwa na uvumilivu huwezi kuilinda imani. Imani pasipokuwa na utu wema huwezi kuilinda imani. Imani pasipokuwa na subira huwezi kuilinda imani. Imani inalindwa na utu wema, inalindwa na saburi, inalindwa na uvumilivu, inalindwa hata na maarifa. Na ndiye tunaona kwamba mtumishi wa Mungu alisema kwamba nimepigana vita vilivyo vizuri vya imani, imani nimeilinda. Alihesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri, ili ampate Kristo akiwa ndani yake. Yule Kristo aliyekuwa ndani yako, Yesu aliye ndani yako, si wa kupeleka kila mahali, si wa kuongea kila neno unalotaka, sio wa kupigana, sio wa kuchukia watu.
Ni Yesu ambaye anaishi ndani yako, ni mtakatifu. Kwa hiyo ni vema ulinde imani, kama vile mtumishi wa Mungu Paulo amesema kwamba nimepigana vita vilivyo vizuri vya imani, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Kwa hiyo maisha yako ya Kikristo ya kuishi hapa duniani ni kupigana vita katika hali ya imani. Kuna mambo ambayo yanaweza kuwa yanainuka katika maisha yako hayamfurahishi Mungu. Pigana na yale mambo, ulete yale ambayo yanamfurahisha Mungu. Mambo yanainuka katika huduma yako hayamfurahishi Mungu. Pigana na yale mambo yanayoinuka katika huduma yako ili ukaweze kuleta yale yanayomfurahisha Mungu. Ukalinde imani. Unapozungumzwa vibaya, unaposengenywa, unapotukanwa, usisikilize yale matukano, sikiliza kile ambacho Mungu anasema. Linda imani. Wewe ni wa dhamana mpendwa, katika jina la Yesu. Imani iliyo ndani yako ni ya dhamana kuliko vitu vyote. Linda ile imani iliyo ndani yako. Pigana vita vilivyo vizuri vya imani, maana ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Sijui ni mambo gani yanapigana katika maisha yako ndugu yangu. Umekutana na watu wa namna gani katika maisha yako ambao wanazuia maisha yako usilinde ile imani iliyo ndani yako? Hesabu vile Paulo alivyosema kwamba yale mambo yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara. Hesabu kuwa fedha kuwa hasara kwa ajili ya uzuri ulio ndani ya Yesu Kristo. Hesabu marafiki wengine wale ambao wametumwa kwako na shetani kukuondoa katika njia za Mungu, wahesabu kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usiokuwa ulio ndani ya Yesu Kristo. Usikubali kupotozwa na rafiki, usikubali kupotoshwa na fedha. Bwana Yesu atukuzwe. Linda imani iliyo ndani yako, maana ile neema ya Mungu iliyo ndani yako inakufundisha kuachana na ubaya wote na kujitenga na mambo ambayo si ya kiungu hapa duniani, ili umpate Kristo na baadaye uweze kurithi uzima wa milele. Ninaamini ya kwamba Mungu ana mpango mwema na maisha yako. Ana mpango mwema na ile huduma ambayo ameanzisha katika maisha yako. Lile jambo ambalo linastahili kufanya ndugu yangu na dada yangu katika Bwana ni uilinde imani. Hesabu gharama ya wokovu. Uwe tayari kusamehe waliokukosea. Uwe tayari wakati mwingine ukinyang'anywa mali yako unyamaze, ukisengenywa unyamaze, kwa sababu ya ile imani uliyo nayo. Hesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Nina matumaini ya kwamba Mungu anaenda kunena nawe siku ya leo. Ataweza kwenda kukuwezesha ili ukaweze kuilinda imani, ukaweze kuhesabu gharama ya wokovu, uhesabu gharama ya imani uliyo nayo, maana ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na walio na nguvu ndio watakaouteka katika jina la Yesu. Ninataka nikakuombee siku ya leo ili ukaweze kuwa mmoja katika wale ambao wanailinda imani, ukaweze kuwa mmoja wa wale ambao wamehesabu gharama ya kujitoa kwa Yesu Kristo. Hata Yesu alihesabu gharama. Wakati alipotukanwa hakurudisha matukano, alipodharauliwa hakujibu jambo lolote. Kuna mahali pengine hata kama ni kunyamaza itabidi unyamaze kwa sababu ya Yesu Kristo aliye ndani yako. Usibishane na mtu muovu. Wewe mama unayenisikiliza, aidha kwa ploti yenu kuna watu waovu, mnapambana pale kwa maji, munatukanana pale kwa maji. Inapofikia kiwango hicho, hebu jiulize, imani iliyo ndani yangu ni ya kutukana? Imani iliyo ndani yangu ni ya kusengenya? Imani iliyo ndani yangu ni ya chuki? Imani iliyo ndani yangu ni ya kupigana? Bwana Yesu atukuzwe. Na ukijua kwamba sio ya kupigana, sio ya kutukana, linda imani, pigana vita vilivyo vizuri vya imani ili ukaweze kuilinda imani. Ninaenda kuomba katika jina la Yesu, na ninaamini ya kwamba Mungu atakuwa pamoja nawe. Neema ya Bwana itakutosha ukaweze kuilinda imani.
ambayo Kristo ameweka ndani yako. Imani uliyo nayo ni ya dhamani kuliko vitu vyote, kuliko fedha, kuliko nyumba, kuliko magari. Magari ni ya hapa duniani ya muda, nyumba ni za muda hapa duniani, fedha ni ya kukusaidia tu hapa duniani, lakini maisha yako ya baadaye itategemea vile ulivyopigana vita vizuri vya imani hapa duniani, itategemea vile ulivyoilinda imani, itategemea vile ulivyohesabu gharama ya wokovu. Ulihesabu gharama. Ni Yesu alitoa mfano huu. Ni nani akitaka kujenga mnara asiyekaa chini akahesabu gharama? Hesabu gharama ya kuwa Mkristo. Kuna gharama za kuwa na imani ya Kikristo na gharama ambazo sio za imani. Yule wa duniani kutukana, watu wa dunia kutukana sio kitu kwake, kudanganya sio kitu kwake, kufanya dhambi sio kitu kwake, kunyang'anya mali yako sio kitu kwake, kukudhulumu sio kitu kwake. Lakini ukiwa ndani ya Kristo ni lazima ufikirie mara mbili kabla hujafanya jambo lolote, hujatendea mwenzako jambo lolote. Jiulize, imani iliyo ndani yangu inaruhusu kufanya mambo hayo? Kabla hujachukia mwenzako, hujachukia adui yako. Hata Yesu alisema kwamba tuwapende maadui zetu. Hiyo ni gharama kubwa sana inastahili ulipe. Kupenda mtu anayekuchukia, kupenda adui yako, umuombee na umbariki, hiyo ni gharama kubwa sana inastahili ndugu yangu ujitoe kwa hiyo. Hiyo unalipa gharama kubwa. Ndiyo gharama Yesu alikuwa anasema kwamba ni hesabu gharama. Kama hauko tayari kusamehe, achana na Ukristo. Enda kwa baa ukakunywe pombe. Kama hauko tayari kusamehe waliokukosea, kama ndani ya moyo wako umebeba watu na uko kanisani, toka kanisani, nenda nje ya kanisa. Huna imani ya Kikristo. Maana Yesu alisema kwamba tuwapende maadui zetu. Kama wewe ni wale ambao ukinyang'anywa tu mali yako, uko tayari hata kupigana na watu, kutukanana, unaambiwa lipa gharama. Lipa gharama. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Maana ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, na walio na nguvu ndio watakaouteka. Lazima uwe na nguvu extra ndio uweze kurithi ufalme wa Mungu. Lazima uwe na nguvu extra ndio uweze kupata ufalme wa Mungu. Kwa njia gani? Kwa kuhesabu gharama, ambaye Yesu alisema kwamba imenenwa jicho kwa jicho, jino kwa jino. Mtu akikutoboa jicho, mtoboe jicho. Lakini Yesu anasema hapana, musishindane na mtu muovu. Yule anayekupiga shavu hili, mgeuzie hili. Hiyo ni gharama. Hiyo ni gharama mpendwa. Yule ambaye anakunyang'anya kanzu yako, mwachie na joho pia. Mtu amekunyang'anya 1000, muongezee 500, mwambie hata nimekuongezea 500. Hata 100,000 mtu akikunyang'anya haziwezi kusimama katika imani ya Yesu Kristo. Hakuna mtu ameshatoka hii dunia akazikwa na mamilioni yake kwa jeneza, eti mamilioni akapakwa kwa jeneza. Anaenda hivyo tu, hata ile suti ambayo anavalishwa hajui. Hata kama atatumia jeneza la pesa nyingi, halijui, halioni. Inaishia tu hapa kwa mchanga. Hata kama alikuwa anakaa nyumba za kifahari, alikuwa na fedha nyingi, haendi nazo mahali, anaenda tu vile alivyokuja. Kile ambacho atajisalimisha kama nafsi yake ilikuwa na uzima, kama alikuwa hajapoteza nafsi yake hapa duniani kwa ajili ya vitu vya uzima vya duniani, hapo anaenda kurithi uzima wa milele. Lakini kama alipoteza nafsi yake kwa ajili ya fedha, kwa ajili ya mashamba, uko tayari kudhulumu mwenzako kwa ajili ya mashamba, uko tayari kupigana kwa ajili ya fedha, uko tayari kuchukia mwenzako kwa sababu yale mambo aliyokutendea, hiyo nafsi imepotea. Hakulinda imani hapa duniani. Nashukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Paulo. Anasema kwamba amepigana vita vilivyo vizuri, imani ameilinda. Vita Paulo alivyokuwa anapigana, alikuwa anapigana vita vya kulinda imani, na akamaliza mwendo salama. Akahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri ulio ndani ya Kristo. Akahesabu marafiki kuwa hasara wasiofaa. Akahesabu kuwa fedha ni hasara. Akahesabu majumba ni hasara. Akahesabu kwamba vitu kama hizo ni kama mavi.
Kwa ajili ya uzuri usio na kiasi ulio ndani ya imani ya Yesu Kristo. Yesu ni wa dhamana kuliko vitu vyote. Hebu niambie sasa hivi unasimama mahali umeokoka, unatukanana na Yesu wako ndani yako. Eti unatukanana na Yesu uko ndani yako. Yesu yuko ndani yako, unatukanana. Unaiba na Yesu uko ndani yako. Haleluya. Linda imani ndugu yangu. Linda imani dada yangu. Linda imani mtumishi. Ni ya dhamana kuliko vitu vyote ulivyo navyo. Pigana vita vilivyo vizuri vya imani. Umalize mwendo. Uhesabu mambo yote kuwa hasara ya dunia hii kwa ajili ya uzuri ulio ndani ya Yesu Kristo. Heri utoke dunia hii bila rafiki, lakini uwe na Mungu. Heri ukose fedha, lakini uwe na Mungu. Maana wapo marafiki wanaokupoteza. Kuna marafiki wengine wanakuelekeza kuzimu. Heri umwache huyo rafiki mapema, lakini uwe na Mungu. Yule rafiki ambaye anakuelekeza katika njia zisizofaa. Na kuna wengine wazuri na kuna wabaya. Sisemi rafiki ni mbaya, kuna marafiki wazuri na kuna marafiki wabaya. Rafiki ambaye anakuelekeza katika njia sio ambazo sio za kiungu, huyo sio rafiki mzuri, tengana na yeye. Ndiye Paulo alihesabu kwamba sihesabu kama kitu huyu rafiki, ninamhesabu kama mavi ili nimpate Kristo. Hata kama ni kazi mpendwa, afadhali hata kama ni kazi ufutwe kazi, lakini ubaki na Yesu kuliko kuwa na kazi na Yesu aondoke. Ninasema hivyo kwa sababu wapo wengine wameingizwa kwenye mtego kwa sababu ya kazi. Unaambiwa usipofanya vile ninavyotaka nitakufuta kazi leo. Uwe kama Shadrach, Meshach na Abednego. Walisema, mfalme, sikia neno moja nikuambie. Sisi hata kama utafanya namna gani, hatuwezi kuabudu hiyo sanamu yako. Kama ni kufa wacha tufe, na kama ni kuishi wacha tuishi. Kwa hiyo utasimama mbele ya Mungu mwambie kwa sababu ya kazi. Kuna wengine wameingizwa kwa mtego kwa sababu ya fedha na kazi, wakajipata kwamba wamebaki na kazi, lakini Yesu aliondoka, na wana imani ya Yesu Kristo. Linda imani ulio nayo. Ukienda pale kazini, Bwana Yesu atukuzwe. Linda imani ukiwa pale kazini, hata bosi wako waone kweli wewe unamcha Mungu. Waone tofauti pale kazini, waseme kweli huyu ana Mungu ndani yake, ana imani tofauti na sisi. Tabia zake, mwenendo wake, kuongea kwake, mtazamo wake, ana imani tofauti. Huyu amelinda imani. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Ana wema ndani yake, ana maarifa ndani yake, ana subira ndani yake, ana utu wema ndani yake. Hapo ndipo kulinda imani. Wacha nikakuombee siku ya leo, na ninaamini ya kwamba Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mwenyezi Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Bwana kwa wema wako na fadhili zako. Asante Yesu kwa sababu umeanza kunena nasi ya kwamba ni nani ambaye akitaka kujenga mnara asiyekaa chini na kuhesabu gharama, kwamba ana uwezo wa kumaliza ile nyumba, ili asije akaanza akashindwa kumaliza, watu wakaanza kumdhihaki na kumcheka na kusema kwamba mtu huyu alianza kujenga na akawa hana nguvu ya kumaliza mjengo wake. Baba, ndiposa ulisema kwamba sisi wakati tunapokata kauli ya kuokoka ni lazima tuangalie gharama za wokovu, tuone kama tutaweza kustahimili katika maisha ya wokovu Bwana, ili Bwana tusije tukafika njiani tukashindwa katika safari hii, ndiposa watu wakaanza kudhihaki, dunia ikadhihaki, hata shetani mwenyewe akadhihaki, akasema mtu huyu alianza kuokoka na akawa kwamba hawezi kuendeleza wokovu wake. Baba, ni asante kwa sababu umesema ya kwamba tulinde imani kama vile mtumishi wako Paulo alivyosema kwamba amepigana vita vilivyo vizuri vya imani na amelinda imani na mwendo ameumaliza. Baba, ninakuomba katika jina la Yesu katusaidie tukaweze kuilinda imani hii Bwana, kwa maana ufalme wako unapatikana kwa nguvu, na wale walio na nguvu ndio watakaouteka Bwana. Haitusaidii chochote tupate dunia nzima, tupate fedha, tupate mashamba, tupate majumba, na kisha nafsi yetu ipotee Bwana.
Tusamee mahali popote ambapo tumekosa kulinda imani kwa ajili ya vitu vya hapa duniani, kwa ajili ya marafiki wengine ambao Bwana wametaka kutuondoa katika njia zako. Tunakuomba Bwana ukatusamee, na tumebadilika kuanzia siku ya leo, tumerudi katika njia zako na katika neno lako Bwana. Msaidie yule kijana ambaye anapotea kwa ajili ya marafiki, anapotea kwa ajili ya maji, mali, anapotea kwa ajili ya vitu vya dunia hii Bwana, na nafsi yake Bwana imeangamia. Baba, nakuomba ukaweze kumguza moyo wake Bwana, ili Mungu akaweze kukurudia Bwana na kukuamini Kristo na kulinda ile imani iliyo ndani yake Bwana, kwa maana imani iliyo ndani yetu ni ya dhamana kuliko vitu vyote Bwana, ili Baba tukaweze kuona utukufu wako Yesu, tukaweze kutangaza matendo yako makuu Kristo, tukaweze kuonekana kwa kanisa lako, ukajulikane na ukaabudiwe Bwana. Naombea taifa hili la Kenya na kuomba Kristo neema yako ikaweze kuturudia tena siku ya leo. Watumishi wote walioko katika taifa hili Bwana wakaweze kupigana vita vilivyo vizuri vya imani, wakaweze kuilinda imani Bwana hadi wakati watakapomaliza mwendo Bwana, ndiposa tukaweze kuona utukufu wako Kristo. Asante Bwana kwa sababu umesikia na unaenda kutenda hayo. Ninaomba hayo nikiamini katika jina kuu na takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen and amen. Mmebarikiwa katika jina la Yesu. Tupatane wakati mwingine katika jina la Yesu. Amen.